Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni katika sintofahamu katika mikoa iliyoweza kutajwa kuwa na kipindupindu. Dodoma. Waganga wakuu wa mikoa iliyotajwa kuwa na kipindupindu wamefunguka kuhusu kinachowasibu maeneo yao kutajwa kuwa na ugonjwa huo, huku ukosefu wa vyoo ukitajwa kuwa sababu kuu. Juzi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu serikali bunge na uratibu George Simbachawene alitangaza kuwa hadi Machi 11, 2023 Tanzania ilikuwa na wagonjwa wa kipindupindu 72 na katika baadhi ya mikoa, huku vifo vikiwa ni vitatu. Hata hivyo, takwimu hizo huenda zikawa tofauti baada ya mkoa wa Rukwa ulioripotiwa kuwa na wagonjwa 18 kukanusha kuwa hawana ugonjwa huo na taarifa kupelekwa wizarani, lakini wanashangaa kusikia bado wamewekwa kwenye orodha. Na waziri Simbachawene alitoa taarifa hiyo juzi wakati wa uzinduzi wa mpango shirikishi wa taifa wa kuzuia na kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu hadi ifikapo 2030 kwa kushirikisha wadau mbalimbali yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na nje ya nchi. Baadhi ya mikoa iliyotajwa kuwa na ugonjwa ni Ruvuma wagonjwa 13, Kigoma wagonjwa 7, Katavi wagonjwa 34 na Rukwa wagonjwa 18, lakini mkoa wa Manyara ulitajwa miongoni mwa iliyokuwa na wagonjwa pia. Na alichosema waganga wa mikoa. Akizungumza jana, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Jessica Reba alisema tatizo hilo lipo katika wilaya ya Uvinza na kwamba wamekuwa na mkakati wa namna ya kuondoa, lakini kinachochangia ni kwa baadhi ya watu wenye utamaduni wa kutotumia vyoo. Naye Dr. Reba alisema eneo ambako kesi za kipindupindu zimeripotiwa limekuwa mara kwa mara na lilikumbwa na ugonjwa huo licha ya elimu na juhudi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya ikiwamo kuhamasisha wananchi kuchimba vyoo na kuvitumia. Alisema katika eneo hilo ndani ya wilaya ya Uvinza kuna kambi ambayo hawatumii vyoo na kwa hiyo idara yake ishapeleka mapendekezo serikalini ili kuwaondoa wananchi na kufunga kambi hiyo kwa madai wahusika wanatakiwa kwenda kujifunza kwa wengine. Pale kuna kambi za watu ambao hawatumii vyoo kabisa. Tumepeleka elimu na kuweka serikali sheria kali, lakini hakuna utekelezaji, na sasa tumepeleka mapendekezo kwa mamlaka husika wawahamishe wananchi hao na kuzivunja kambi zao ili wakaishi kwa wengine, nao wataona watatumia vyoo, alisema Dr. Reba. Akizungumzia ugonjwa huo katika mkoa wa Rukwa, mkuu wa mkoa huo Queen Sendiga alisema hatambui kama mkoani kwake kuna wagonjwa au matukio ya ugonjwa huo, huku akimtaka mwandishi kuwasiliana na mganga mkuu wa mkoa huo. Na mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Ibrahim Mwita alishangazwa na kusikia mkoa wake ukiendelea kutajwa wakati alishatoa taarifa wizarani siku nyingi kwamba hakuna sampuli zilizoonyesha kwamba mkoa huo una ugonjwa. Naye Dr. Mwita alisema awali kulikuwa na watu waliohisiwa, lakini walipochukua sampuli za vipimo na kuzipeleka kwa mkemia mkuu, majibu yalitoka kuwa hakuna ugonjwa huo, ndipo akaiandikia wizara na hadi sasa hawana wagonjwa, huku akiomba mkoa huo uongolewe kwenye orodha. Na alisema kwamba sisi hatuna kipindupindu na wala hatukuwahi kuwa nacho. Niliwaandikia wizara ya Kufuatilia maeneo yake, lakini nashangaa kwa nini hadi leo tunatajwa tena kwamba miongoni mwa mikoa yenye shida ya kipindupindu tena, tutawaomba watuondoe, alisema Dr. Mwita. Na katika taarifa ya Waziri Simbachawene ambayo imesambazwa katika vyombo vya habari, moja ya changamoto katika ugonjwa huo ni ukosefu wa maji safi na salama, uelewa mdogo wa namna ya kupambana na kipindupindu, jamii kukosa vyoo bora na matumizi sahihi ya vyoo hivyo. Hivyo Simbachawene alisema hadi kufikia Machi mwaka huu nchi ya Malawi ilikuwa na wagonjwa na vifo, na kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambapo alisema taarifa hiyo inatoa tahadhari ya uwezekano wa ugonjwa huo kuvuka mipaka kuingia nchini. Na kwenye mkutano huo, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel alisema wizara ya afya imejipanga katika hospitali za kanda, mkoa hadi ngazi ya zahanati ili kuhakikisha inajikinga na kutokomeza ugonjwa huo. Na mwakilishi wa serikali wa shirika mwakilishi wa shirika la Save the Children Angel Kaureni alisema shirika hilo liko tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo, huku akisisitiza kuwa elimu ya matumizi ya vyoo bado ni changamoto kwa wananchi. Okay, naam, ni taarifa hiyo ambayo imeweza kutufikia hapa mezani moja kwa moja kabisa kutoka kule Dodoma ambako waganga wakuu wa mikoa iliyotajwa kuwa na kipindupindu wameweza kufunguka kuhusu kinachowasibu maeneo yao tajwa na kuwa na ugonjwa huo, huku ukosefu wa vyoo ukitajwa kuwa ni sababu kubwa kabisa, na ndio sababu kuu ambapo juzi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Selema Bunge na uratibu George Simbachawene aliweza kutangaza kuwa hadi Machi 11 mwaka 2023 Tanzania ilikuwa na wagonjwa wa kipindupindu 72 na katika baadhi ya mikoa, huku vifo vikiwa ni vitatu. Na hata hivyo takwimu hizo huenda zikawa ni tofauti baada ya mkoa wa Rukwa ulioripotiwa kuwa na wagonjwa 18 kukanusha kuwa hawana ugonjwa huo na taarifa kupelekwa wizarani, lakini wanashangaa kusikia bado wamewezwa kuwekwa kabisa katika hiyo orodha. Na hivyo Waziri Simbachawene aliweza kutoa taarifa hiyo juzi wakati wa uzinduzi wa mpango shirikishi wa taifa wa kuzuia kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu hadi ifikapo 2030 kwa kushirikisha wadau mbalimbali yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na nje mwa nchi. Hivyo baadhi ya mikoa iliweza kutajwa kuwa na ugonjwa ni Ruvuma wagonjwa 13, Kigoma wagonjwa 7, Katavi wagonjwa 34 na Rukwa wagonjwa 18, lakini mkoa wa Manyara ulitajwa miongoni mwa iliyokuwa na wagonjwa pia.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.